Tuimbe sifa.
Na kukaribisha leo hii katika kipindi cha SIFA moja kwa moja tukikuletea toka stesheni ya Hope Channel Kenya. Natumai kwamba wiki nzima imekuwa yenye mibaraka kwako. Endapo umepata changamoto ya hapa na pale, naomba kwamba leo hii mizigo yako yote uyaweke chini ili tuweze kusherekea na kusifu na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu ametutendea mambo makuu. Hebu tizama wiki nzima umekumbwa na changamoto zipi? Kuna watu ambao hata leo hawakufanikiwa kuweza kuona siku kama hii, lakini wewe umepewa nafasi ya kipekee uweze kuiona siku hii na pia uweze kuungana nasi kumsifu Mwenyezi Mungu. Hivyo basi nataka niweze kushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kutuazima. Sisi tuko hapa kwa saa nzima. Wanakwaya hawa wanatokea maeneo ya Busia mpakani. Wamefunga safari ili waweze kuja kukubariki na nyimbo zao. Naamini kwamba kwa muda sasa wamekuwa wakitunga nyimbo zao, wamefanya mazoezi ya kutosha ili endapo watafika hapa siku kama hii ya leo iweze kuwa tu ni mibaraka na mibaraka tele. Wacha kabla sijawapa nafasi hii ya wao kuweza kukubariki na nyimbo zao, nikupeleke katika fungu letu la siku hii ya leo. Kama wewe ni mtazamaji wa kipindi hiki na umekuwa ukitizama stesheni ya Hope Channel Kenya na kipindi cha SIFA, unajua tu kwamba msimu huu tunafungua kipindi chetu na neno lake Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikisema haya ili niweze kukuruhusu popote pale ulipo uweze kutafuta Biblia yako, uweze kufungua pamoja nami. Kitabu ni cha Methali 1. Fungua pamoja nami kitabu hicho cha Methali 1, tusome fungu la 8 pale. Inazungumzia sisi sote kwamba sisi kama haswa watoto na vijana. Najua vijana tunakumbwa na changamoto. Sasa Biblia inasema sikiza mwana wangu, yasikize mawaidha ya baba yako na usije ukadharau mafunzo ya mama yako. Wamepewa majukumu hayo kuweza kukuelekeza, na neno la Mwenyezi Mungu inatuuliza sisi sote mawaidha ya baba, mafunzo na marekebisho ya mama tuweze kuyatilia maanani. Haya, mimi naondoka hapa, nawapa nafasi ya kipekee. Dakika 30 ziko mikononi mwao waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi. Tuonane hapo baadaye.
Neno la Mungu lilimjia Yona wa Amitai, uende Ninawi uwajulishe mimi nimekasirika, muda mfupi toka sasa Ninawi yaangamizwa. Muda mfupi toka sasa Ninawi yaangamizwa. Neno la Mungu lilimjia Yona wa Amitai, uende Ninawi uwajulishe mimi nimekasirika, muda mfupi toka sasa Ninawi yaangamizwa. Muda mfupi toka sasa Ninawi yaangamizwa. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Dhoruba kali likatokea kwenye lile merikebu. Nabii Yona akatupwa hadi tumbo mwa samaki. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Dhoruba kali likatokea kwenye lile merikebu. Nabii Yona akatupwa hadi tumbo mwa samaki. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Wito wa Yesu kwetu sisi ni kupeleka ujumbe duniani kote na kuwabatiza ili waje kwa Bwana, kwani muda si kitambo dunia hii yaisha, kwani muda si kitambo dunia hii yaisha. Wito wa Yesu kwetu sisi ni kupeleka ujumbe duniani kote na kuwabatiza ili waje kwa Bwana, kwani muda si kitambo dunia hii yaisha, kwani muda si kitambo dunia hii yaisha. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Dhoruba kali likatokea kwenye lile merikebu. Nabii Yona akatupwa hadi tumbo mwa samaki. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Dhoruba kali likatokea kwenye lile merikebu. Nabii Yona akatupwa hadi tumbo mwa samaki. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Dhoruba kali likatokea kwenye lile merikebu. Nabii Yona akatupwa hadi tumbo mwa samaki. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Lakini Yona akatoroka, Yona kaenda Tarshishi. Dhoruba kali likatokea kwenye lile merikebu. Nabii Yona akatupwa hadi tumbo mwa samaki. Ujumbe wa Mungu ukafikishwa mji wa Ninawi. Ujumbe wa Mungu Mji wa Ninawi.
Unisikie, unisikie ninapolia. Yesu,
uje Mkombozi.
Moyo wangu,
moyo wangu wakutazamia. Uje Mkombozi.
Unisikie, nisikie ninapolia.
Uje Mkombozi.
Mkombozi.
Moyo wangu wakutazamia. Uje Mkombozi. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana.
Sina mahali pa kupumzika.
Uje Mkombozi. Nipe raha, nuru na uzima. Uje Mkombozi.
Sina mahali mimi pa kupumzika, Yesu.
Uje Mkombozi. Nipe raha, nuru na uzima. Uje Mkombozi. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana.
Nimechoka, njia hii ni ndefu.
Uje Mkombozi. Macho yako kuona nataka. Uje Mkombozi.
Nimechoka, njia hii ni ndefu.
Uje Mkombozi. Macho yako kuona nataka. Uje Mkombozi. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana. Nimetanga mbali na kwako Bwana, unisafi tena kwa damu yako, unichukulie sasa kwako, mimi wako Bwana. Bwana hajakawia kutimiza ahadi zote kwetu alivyoahidi. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, safari ijapo ndefu, mwishowe tutafika. Bwana hajakawia kutimiza ahadi zote kwetu alivyoahidi. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, safari ijapo ndefu, mwishowe tutafika. Hatua kwa hatua tusonge mbele, tuhimizane sote kwenye safari, tusahau yote yaliyopita, tuchuchumilie yajayo. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Hatua kwa hatua tusonge mbele, tuhimizane sote kwenye safari, tusahau yote yaliyopita, tuchuchumilie yajayo. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni.
Vilivyotabiriwa vitapita, andiko tatimia, tuwe wajasiri. Atuandalia makao milele, dunia twapita njia, makao yetu ni mbinguni. Vilivyotabiriwa vitapita, andiko tatimia, tuwe wajasiri. Atuandalia makao milele, dunia twapita njia, makao yetu ni mbinguni. Hatua kwa hatua tusonge mbele, tuhimizane sote kwenye safari, tusahau yote yaliyopita, tuchuchumilie yajayo. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Hatua kwa hatua tusonge mbele, tuhimizane sote kwenye safari, tusahau yote yaliyopita, tuchuchumilie yajayo. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Hatua kwa hatua tusonge mbele, tuhimizane sote kwenye safari, tusahau yote yaliyopita, tuchuchumilie yajayo. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Muda kitambo Bwana atarudi na ujira wake mkononi. Ndugu, jipange uwe tayari kumlaki mawinguni. Nijaposema kwa lugha za wanadamu nao malaika, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, imani yangu ijapotimilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Nijaposema kwa lugha za wanadamu nao malaika, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, imani yangu ijapotimilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Huwezi sema wampenda Mungu usipopenda jirani yako. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo haulipizi kisasi, upendo hauhusudu. Jamani, tupendane. Huwezi sema wampenda Mungu usipopenda jirani yako. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo haulipizi kisasi, upendo hauhusudu. Jamani, tupendane.
Tunachukiana na tena mbona hatuna pendo? Sisi tu familia moja ya Baba Mungu muumba wetu. Agizo lake Mungu kwetu sisi wafuasi wake ni upendo. Mpende jirani yako kadiri unavyojipenda. Mbona tunachukiana na tena mbona hatuna pendo? Sisi tu familia moja ya Baba Mungu muumba wetu. Agizo lake Mungu kwetu sisi wafuasi wake ni upendo. Mpende jirani yako kadiri unavyojipenda. Huwezi sema wampenda Mungu usipopenda jirani yako. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo haulipizi kisasi, upendo hauhusudu. Jamani, tupendane. Huwezi sema wampenda Mungu usipopenda jirani yako. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo haulipizi kisasi, upendo hauhusudu. Jamani, tupendane. Huwezi sema wampenda Mungu usipopenda jirani yako. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo haulipizi kisasi, upendo hauhusudu. Jamani, tupendane. Huwezi sema wampenda Mungu usipopenda jirani yako. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, hauhesabu mabaya. Upendo haulipizi kisasi, upendo hauhusudu. Jamani, tupendane. Alikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo. Alikuwa mkuu wa Wayahudi, alisumbuka na kitu kimoja. Siku moja akaenda kwa Yesu akamuuliza, nifanye nini nirithi uzima milele? Palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo. Alikuwa mkuu wa Wayahudi, alisumbuka na kitu kimoja. Siku moja akaenda kwa Yesu akamuuliza, nifanye nini nirithi uzima milele? Amini leo uzaliwe upya. Mtu asipozaliwa tena mara ya pili, yani kuzaliwa tena kwa maji na Roho, mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hamna budi kuzaliwa tena. Hata nasi tuige mfano huo, ili sote turithi ufalme wake. Amini leo uzaliwe upya. Mtu asipozaliwa tena mara ya pili, yani kuzaliwa tena kwa maji na Roho, mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hamna budi kuzaliwa tena. Hata nasi tuige mfano huo, ili sote turithi ufalme wake.
Nendeni kote ulimwengu mkawafunze maneno mapya toka kwangu. Wanaoamini muwabatize na kuwaleta zizini pake pa Mwokozi. Amini Mungu Roho pia Mwanawe, uzima ule kweli milele watapata. Basi nendeni kote ulimwengu mkawafunze maneno mapya toka kwangu. Wanaoamini muwabatize na kuwaleta zizini pake pa Mwokozi. Amini Mungu Roho pia Mwanawe, uzima ule kweli milele watapata. Amini leo uzaliwe upya. Mtu asipozaliwa tena mara ya pili, yani kuzaliwa tena kwa maji na Roho, mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hamna budi kuzaliwa tena. Hata nasi tuige mfano huo, ili sote turithi ufalme wake. Amini leo uzaliwe upya. Mtu asipozaliwa tena mara ya pili, yani kuzaliwa tena kwa maji na Roho, mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hamna budi kuzaliwa tena. Hata nasi tuige mfano huo, ili sote turithi ufalme wake. Amini leo uzaliwe upya. Mtu asipozaliwa tena mara ya pili, yani kuzaliwa tena kwa maji na Roho, mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hamna budi kuzaliwa tena. Hata nasi tuige mfano huo, ili sote turithi ufalme wake. Amini leo uzaliwe upya. Mtu asipozaliwa tena mara ya pili, yani kuzaliwa tena kwa maji na Roho, mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hamna budi kuzaliwa tena. Hata nasi tuige mfano huo, ili sote turithi ufalme wake.
Naamini kwamba dakika 30 ambazo zimekwisha kamilika, wenzangu hapa tokea Busia mpakani wamekubariki na nyimbo zao ambazo zimetangulia. Bado wana nyimbo kama 5 hivi ambazo watakuwa wanakubariki nazo katika sehemu ya pili. Hivyo basi usije ukaondoka, manake ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Kabla twende mbali, unajua nakumbuka kuna mwingine alisema usitie tembo maji, ama alisema nini? Waacha niweze kusemezana na wao tuweze kuwatambua. Naona watu wanatupa mikono hewani. Hebu simama kidogo. Hebu jitambulisheni, ninyi ni akina nani, mnatokea wapi, ndiposa tuweze kuzungumzia swala letu la siku ya leo.
Yeah, mbeleni mwenu ni kikundi cha Vineyard Ministers. Vineyard Ministers wanatoka katika mji wa Busia kule mpakani, mpaka wa Kenya na Uganda, na ni kikundi ambacho kilianzishwa mnamo mwaka wa 2018 na kinajumuisha waimbaji ambao wamejitolea, ambao wana hamu ya kumtukuza Mungu na kueneza ujumbe katika ulimwengu huu.
Ehe, asante, asante. Naona wewe lazima wewe ni mhubiri. Sasa najua mnafanya kazi nzuri. Kuna wale ambao waliwatangulia wamefanya kazi nzuri haswa nyakati za mababu zetu na wakaasisi shule ya Chebwai. Sijui kama umesikia Chebwai.
Chebwai naitambua.
Ni nini unafahamu kuhusu shule hii?
Shule hii naitambua kwa sababu imewasaidia wanafunzi wengi, imesaidia watu wengi kwa mafunzo ya maadili katika jamii na maadili ya Kikristo, ambapo wengi ambao wamepitia shule hiyo, hata mamangu amesoma kule Chebwai. Na niko na mama mzuri sana. Shule ya Chebwai. Shule ya Chebwai ni shule ambayo imekuza wanafunzi wengi ambao hivi sasa wako na tajriba ya hali ya juu.
Asante. Asante. Na ni kweli kwamba imekuza, unaweza keti. Ni kweli kwamba imekuza wanafunzi wazuri, maana yake anasema hata mama yake amesomea pale na ana ushuhuda kwamba alikuzwa na alilelewa vyema. Napaswa uweze kufahamu kwamba Kuna mwinjilisti fulani miaka zile, miaka ya 1930 pale, mwinjilisti ambaye anajulikana Caleb Kipsekeyo Arap Businei. Huyu alitembelea maeneo yale na akataka kupanda ujumbe wa Waadventista wa Sabato, lakini alifanikiwa kuweza kuwabatiza watu watatu, na hawa inaonekana kwamba pia ndio ilikuwa tu mwanzo wa ujumbe huu kuanza kuenea maeneo yale. Alimbatiza mtu mmoja ambaye anajulikana kama Mark Wambani. Kando na Mark Wambani, akambatiza Ezekiel na Mulanda ambaye ni ndugu yake Mark, na watatu alikuwa anajulikana kama Petero Chetambe. Huyu Petero ni mtoto wa mjomba wake Mark. Hawa wakabatizwa kwa pamoja na wao wakawa miongoni mwa wale ambao walipokea ujumbe huu mara ya kwanza kwanza. Baada ya pale kuna mambo mengi yalitokea pale katikati, lakini kuna shule ya kwanza katika maeneo yale ilipandwa katika eneo la Luandeti. Wale ambao wanatokea maeneo ya magharibi wanafahamu maeneo ya Luandeti. Sasa baada ya kupanda shule ile pale ilifanya vizuri. Hiyo ilikuwa mwaka wa 1933 na tano, samahani, mwaka wa 1935. Lakini baadaye shule nyingine ikafunguliwa Chebwai, ile afisi ya kusimamia kanisa letu ilipohamishwa kuja katika maeneo ya Chebwai, basi shule ya Chebwai ikapata kufunguliwa maeneo yale, na mwaka huu ulikuwa mnamo mwaka wa 1937. Kutoka pale shule hii imekuwa ikifanya vizuri sana. Manake imewafunza watu wengi, na alivyosema mwenzangu hapa ni kwamba ukiangalia maeneo yale karibu kilomita 60 kutoka eneo hilo la Chebwai, wengi wa wakazi wa maeneo yale wamesomea katika shule hii ya Chebwai. Kando na lile ni kwamba unapofanya utafiti wako, wale wazee wetu wa miaka 60 kwenda juu na ambao wanatokea pale, vile vile kaunti ya Uasin Gishu na maeneo ya Nandi, wengi ambao wanazidi miaka 60 wengi walisomea shule ya Chebwai. Wacha tu nikufahamishe, pengine uweze kufahamu karo walikuwa wanalipa pesa ngapi nyakati zile karo yao. Kulikuwa na ile karo ilikuwa inalipwa kulingana na darasa ambayo mwanafunzi yupo. Kuna wale ambao walikuwa katika darasa la ngapi hapa? Darasa la kwanza walikuwa wanalipa kati ya senti 50. Kulikuwa na wale wanalipa senti 75. Hebu fikiria senti 50. Sasa hivi watoto wa shule ya msingi wanalipa pesa ngapi karo? Kuna watu walilipa senti 50. Wale ambao walikuwa katika shule ya bweni walikuwa wanalipa karibu shilingi 2.5. Na kuna wale walikuwa wanalipa shilingi 19 kwa mwaka mzima. Hebu fikiria, watu hutoka mbali, shule zetu hutoka na zimetoka mbali. Kipindi hicho kimekuwa kipindi cha Je, Wajua? Naamini kwamba umepata ufahamu. Wacha nipumzike kidogo tu, usiende mbali, ninarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuimbe sifa.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili, ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, unatizama kipindi cha Sifa ambacho kinakujia hewani siku kama hii ya leo, masani haya haya tu. Umekosa dakika 30 ambazo zimekwisha malizika. Naomba kwamba wiki ijayo tafadhali ungana nasi mapema kidogo. Hebu jaribu utoke afisini na katika shughuli zako za kila siku mapema kidogo ili uweze kuwahi. Tuweze kuungana pamoja nawe hapa, niweze kukubariki kwa nyimbo. Waimbaji hawa wana Vineyard Ministers wanatokea maeneo ya Busia, kanisa mama pale.
jiji la Busia, na wamekuwa wakitubariki tu na nyimbo zao, na nataka niweze kuondoka niwape nafasi waweze kutupa nyimbo ambazo zimesalia. Kabla hawajafanya hivyo, naomba kwamba niweze kumpa mwenzangu hapa nafasi aweze kutubariki na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumpa, kisha baadaye nitarejea hapa niweze kukuingiza katika sehemu ya pili na waimbaji hawa tokea kaunti ya Busia. Sina bali.
Hi everyone, I hope you are okay. My name is Mikel Kerubo Kengara and I have a poem. The Lord came down because he loves me and you. When I wake up in the morning or go to sleep at night, I praise him. So when you wake up in the morning or go to sleep at night, remember to thank him. He's listening, anasikiza. Mungu ajibu maombi, maombi, maombi. Mungu ajibu maombi, maombi ya watu wake. Asanteni.
Bila kupoteza wakati, mimi ninaondoka niweze kuwapa nafasi hawa wenzangu, manake najua wanasubiri tena kwa hamu na gamu ili waweze kukubariki na nyimbo zao. Wamefanya mazoezi, wamejiandaa kwa sababu yako wewe pale nyumbani. Ungana nasi katika sehemu ya pili wanapokubariki na nyimbo ambazo zimesalia kuanzia hivi sasa.
Ni yupi kati yenu ndugu ambaye akijishughulisha aweza kujiongezea kimo chake mwenyewe? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mtazidishiwa. Ni yupi kati yenu ndugu ambaye akijishughulisha aweza kujiongezea kimo chake mwenyewe? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mtazidishiwa. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, au pia mnywe nini, ya kesho ni Mungu ajua. Tazameni ndege angani, hawapandi hawavuni, bali ni Mungu wa mbinguni yeye huwalisha. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, au pia mnywe nini, ya kesho ni Mungu ajua. Tazameni ndege angani, hawapandi hawavuni, bali ni Mungu wa mbinguni yeye huwalisha. Tunajishughulisha sana na mambo haya ya ulimwengu. Tukumbukeni sote kwamba hayo yote ubatili. Yote tunayoyaona yatatoweka Yesu arudipo. Tushikeni neno. Tunajishughulisha sana na mambo haya ya ulimwengu.
Sote kwamba hayo yote ubatili, yote tunayoyaona yatatoweka Yesu arudipo. Tushikeni neno, msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, au pia mnywe nini, ya kesho ni Mungu ajua. Tazameni ndege angani, hawapandi hawavuni, bali ni Mungu wa mbinguni, yeye huwalisha. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, au pia mnywe nini, ya kesho ni Mungu ajua. Tazameni ndege angani, hawapandi hawavuni, bali ni Mungu wa mbinguni, yeye huwalisha. Moyoni mwangu na utamani mji wa raha, aloenda kuniandalia Bwana wangu. Njaa, vifo, magonjwa havitakuwepo pale Yerusalemi, mji wa raha. Moyoni mwangu na utamani mji wa raha, aloenda kuniandalia Bwana wangu. Njaa, vifo, magonjwa havitakuwepo pale Yerusalemi, mji wa raha. Nitakaa pale na Mwokozi wangu, mazuri ya mji nitayafurahia. Wimbo wa Musa nitauimba pale, oh haleluya, oh haleluya. Nitakaa pale na Mwokozi wangu, mazuri ya mji nitayafurahia. Wimbo wa Musa nitauimba pale, oh haleluya, oh haleluya. Haleluya, ni kusifu mtukufu, mtukufu, sifa na enzi ni vyako milele daima. Mwanga wako watosha kuangaza mji ule, Yerusalemi, mji wa raha. Haleluya, ni kusifu mtukufu, mtukufu, sifa na enzi ni vyako milele daima. Mwanga wako watosha kuangaza mji ule, Yerusalemi, mji wa raha. Nitakaa pale na Mwokozi wangu, mazuri ya mji nitayafurahia. Wimbo wa Musa nitauimba pale, oh haleluya, oh haleluya. Nitakaa pale na Mwokozi wangu, mazuri ya mji nitayafurahia. Wimbo wa Musa nitauimba pale, oh haleluya, oh haleluya. Nitakaa pale Wimbo wa Musa nitauimba pale, oh haleluya, oh haleluya. Nena nami Bwana wangu kwa pole, jenga kituo juu ya maisha yangu, weka ndani yangu moyo ulobondeka, moyo ulo wa nyama. Chunguza maisha yangu kwa pole, niongoze kwenye njia zako za haki. Tegemeo lingine sina Yehova, ila wewe Yesu. Nena nami Bwana wangu kwa pole, jenga kituo juu ya maisha yangu, weka ndani yangu moyo ulobondeka, moyo ulo wa nyama. Chunguza maisha yangu kwa pole, niongoze kwenye njia zako za haki. Tegemeo lingine sina Yehova, ila wewe Yesu. Bila wewe Yesu wangu, mimi peke yangu mimi sitaweza. Niongoze, nishike mkono Bwana, kaongoze salama. Bila wewe Yesu wangu, mimi peke yangu mimi sitaweza. Niongoze, nishike mkono Bwana, kaongoze salama. Mungu ni rehemu mimi mdhambi, sawa sawa nazo fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, futa makosa yangu, unisafi kwa hisopo yako Bwana, nami nitakuwa safi kama theluji. Niumbie moyo ulio msafi, usinipite Bwana. Mungu ni rehemu mimi mdhambi, sawa sawa nazo fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, futa makosa yangu, unisafi kwa hisopo yako Bwana, nami nitakuwa safi kama theluji. Niumbie moyo ulio msafi, usinipite Bwana. Bila wewe Yesu wangu, mimi peke yangu mimi sitaweza. Niongoze, nishike mkono Bwana, kaongoze salama. Bila wewe Yesu wangu, mimi peke yangu mimi sitaweza. Niongoze, nishike mkono Bwana, kaongoze salama. Bila wewe Yesu wangu, mimi peke yangu mimi sitaweza. Niongoze, nishike mkono Bwana, kaongoze salama. Bila wewe Yesu wangu, mimi peke yangu mimi sitaweza. Niongoze, nishike mkono Bwana, kaongoze salama. Injili ya malaika wale tatu ni Injili iliyo ya milele.
Sikieni maonyo ya Mungu nyakati hizi za mwisho. Kisha nikaona malaika yule wa kwanza akiruka kule mbinguni. Mcheni Mungu na kumtukuza Bwana, maana saa ya hukumu yake imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza Bwana, maana saa ya hukumu yake imekuja. Injili ya malaika wale tatu ni injili iliyo ya milele. Msikieni maonyo ya Mungu nyakati hizi za mwisho. Kisha nikaona malaika yule wa kwanza akiruka kule mbinguni. Mcheni Mungu na kumtukuza Bwana, maana saa ya hukumu yake imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza Bwana, maana saa ya hukumu yake imekuja. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Tutapofika mbinguni tutaonana naye Mfalme, pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi. Tutapofika mbinguni tutaonana naye Mfalme, pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi. Kisha nikaona malaika yule wa pili akimfuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, umewaonyesha mataifa duniani mvinyo ghadhabu ya usherati wake. Tokeni, tokeni, tokeni nyi Wakristo, ghadhabu ya Mungu isiwake juu yenu. Tokeni, tokeni, tokeni nyi Wakristo, ghadhabu ya Mungu isiwake juu yenu. Kisha nikaona malaika yule wa pili akimfuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, umewaonyesha mataifa duniani mvinyo ghadhabu ya usherati wake. Tokeni, tokeni, tokeni nyi Wakristo, ghadhabu ya Mungu isiwake juu yenu. Tokeni, tokeni, tokeni nyi Wakristo, ghadhabu ya Mungu isiwake juu yenu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Tutapofika mbinguni tutaonana naye Mfalme, pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi. Tutapofika mbinguni tutaonana naye Mfalme, pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi.
Akawafuata akipaza sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kupokea chapa katika kipaji cha uso au katika mkono wake, ghadhabu ya Mungu itawaka juu yake, naye atatupwa katika moto wa milele. Ghadhabu ya Mungu itawaka juu yake, naye atatupwa katika moto wa milele. Malaika yule ambaye watatu akawafuata akipaza sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kupokea chapa katika kipaji cha uso au katika mkono wake, ghadhabu ya Mungu itawaka juu yake, naye atatupwa katika moto wa milele. Ghadhabu ya Mungu itawaka juu yake, naye atatupwa katika moto wa milele. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Tutapofika mbinguni tutaonana naye, mfalme pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi. Tutapofika mbinguni tutaonana naye, mfalme pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, nayo imani yake Yesu Kristo. Tutapofika mbinguni tutaonana naye, mfalme pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi. Tutapofika mbinguni tutaonana naye, mfalme pia wapendwa wetu, makerubi na wale maserafi, kwa shangwe kuu watatulaki. Tutatembea tembea tembea kwa taratibu, tukiurithi ufalme huo, tutang'aa na sana tukiwa naye Yesu Mwokozi. Simama e raia wa Zayuni, chukueni silaha zenu, paza sauti, pigeni tarumbeta, tangaza marejeo yake. Hiyo bendera yake Yesu inueni juu, hiyo bendera yake Yesu inueni juu. Simama e raia wa Zayuni, chukueni silaha zenu, paza sauti, pigeni tarumbeta, tangaza marejeo yake. Hiyo bendera yake Yesu inueni juu, hiyo bendera yake Yesu inueni juu.
Ni mapito yake, jazeni kila bonde, wekeni wote huru kwa jina la Yesu. Nyosheni mapito yake, jazeni kila bonde, wekeni wote huru kwa jina la Yesu. Mamlaka, uwezo nimewapa ninyi raia wa Zayuni. Kemea pepo, pozeni na wagonjwa, legeza nyororo za mwovu, ili jina lake Yesu lipate sifa, ili jina lake Yesu lipate sifa. Mamlaka, uwezo nimewapa ninyi raia wa Zayuni. Kemea pepo, pozeni na wagonjwa, legeza nyororo za mwovu, ili jina lake Yesu lipate sifa, ili jina lake Yesu lipate sifa. Nyosheni mapito yake, jazeni kila bonde, wekeni wote huru kwa jina la Yesu. Nyosheni mapito yake, jazeni kila bonde, wekeni wote huru kwa jina la Yesu. Nyosheni mapito yake, jazeni kila bonde, wekeni wote huru kwa jina la Yesu. Nyosheni mapito yake, jazeni kila bonde, wekeni wote huru kwa jina la Yesu.
Najivunia kwamba leo hii uliweza ukatenga muda wako ukaungana pamoja nasi katika kipindi cha Sifa. Naamini kwamba saa nzima ambayo tumeweza kuwa pamoja hapa umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Bado kuna sehemu ndogo ambayo imesalia, lakini mimi na wenzangu hapa tutaweza kuondoka ili mambo mengine yaweze kufuatia. Pengine tuachie tu sasa mafundi wetu wa mitambo waweze kuendesha vipindi ambavyo vimesalia. Naomba kwamba usikose kuungana nasi tena wiki ijayo, manake kwa wiki nzima nitakuwa ninaandaa kwaya nyingine ambayo itakubariki na nyimbo zao. Ukitaka kusema nasi pale pembeni mwa runinga yako ninakupa anwani yetu. Sema nasi kupitia anwani zile, na vile vile mjadala huu tunaweza tukauendeleza kwenye mitandao ya kijamii. Hebu zungumza nasi. Ninapoondoka na kutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki kwa wiki nzima, kuepushe na changamoto, magonjwa ya hapa na pale, pengine jambo ambalo huenda likakutia huzuni, na kuombea kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukuepusha nayo, ili tunapokutana wiki ijayo tuweze kukutana nawe ukiwa umefurahia wiki yako nzima. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo, siku na saa ni kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Tuimbe sifa